Ndio.
Msambaa.
Wewe ni Msambaa kumbe.
Msambaa, Msambaa fulani hivi mix ya mambo mengi lakini Msambaa. Mimi napenda kujiintroduce Msambaa.
Wewe Lushoto au Tanga tu kwa ujumla.
Lushoto, Lushoto. Yeah.
Ila unajua tulipokutana Tanga wewe uliniambia kwenu wapi sijui.
Lakini mimi Msambaa kwao ni Lushoto, lakini mimi yani mji ulipo wazee nini Tanga mjini Mikanjuni pale.
Ndio. Mimi Kanjuni.
Transformer ya.
Yeah.
Yeah.
Juzi bana
Lakini si watu wa milimani kule. Yaani kama ushamsikia Roma akwambia Wapare wa milimani ndo akina Baraka ambao tunajiintroduce kama Wasambaa.
Lushoto. Noma sana. Yeah.
Yeah.
Bana juzi nilikuwa napita Instagram nikaona dada mmoja kavurugwa kinoma yani. Nikakutagi sijui ulikutana nayo ile.
Bwana, hiyo mbona kama sijakutana nayo? Unajua vitu vinakuwa vingi.
Bana yule dada alikuwa anamtukana sana mtu anaitwa Baraka. Nikasema huyu Baraka mwanangu nini?
Baraka huyu Baraka Yanga.
Sasa Baraka Yanga nini?
Kwa hiyo kawaida, unajua katika mpira au katika masuala ya kishabiki ya kushabikia mpira Simba na Yanga, vitu vya matusi, majungu, masimango, kusifiwa, hivyo vyote ni vitu vya kawaida, sio umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukishaamua kuwa kuna mpira lazima hivi vitu kubaliane navyo.
Yeah.
Yaani sometimes kuna muda ukidili sana na comment unaweza ikakutoa kwenye focus, ukashindwa hata kuzungumza next time, kwa sababu kuna watu wanakuja na punch, yani kuna watu wanaweza kutukana mpaka ukasema da, oya sio poa, lakini hiyo umzui mtu kuexpress feelings zake towards you, sio umeelewa?
Yeah. Ndio.
Inabidi uheshimu kile anachokisema.
Yeah.
Kama kaona kunitukana ni sahihi, fresh.
Sorry mwanangu. Junior, nimegeuza mic ujue. Sema tunaendelea tu.
Umeona, kama unaona ameona kunitukana ni sahihi, ni fresh, kwa sababu kuna wengi ambao wananisifia, kuna watu wana appreciate ninachokifanya, kuna watu wanakubali sana kazi yangu.
Yeah.
Bwana Baraka, unajua kuzungumzia mpira, unajua matani, kwa sababu mimi nimeji-experience, yani nimeji-express kwenye utani zaidi wa Simba na Yanga. Kwa kuna watu wana enjoy kuona ninavyowatania Simba, sio umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna muda pia naongea fact kuhusu football, kusifia wachezaji wangu, kusifia timu yangu, umeona? Kwa hiyo wanaona kuna muda unakosoa, sio umeelewa? Watu wanafurahi, wana enjoy kuona vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni mawazo ya mtu. Kwa hiyo dada, mimi na appreciate kwa sababu ni shabiki wangu pia, sema ameamua kuja kwa njia tofauti, sijui umeelewa?
Au sio? Nyingine au sio?
Yeah.
Noma sana. Turudi hapo hapo kwenye kuzungumzia football. Kuna muda mtu anakuwa shabiki, let's say shabiki wa Yanga, yeye atasifia Yanga tu hata kama Yanga inazingua. Baraka wewe so mtu wa hivyo.
Yeah. Ya, ni kweli, unajua iko hivi, tunatofautiana misingi na taratibu ambazo zimewekwa kwenye team, sijui umeelewa? Timu nyingine unaweza ukakuta mshabiki anaweza kuongea chochote. Unajua kuna washabiki afu kuna washabiki wa karibu wa timu ama ma influencers wa timu, sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa kawaida huwezi kumzuia kuongea chochote towards team. Na hata sisi hapa ma influencers hatupangiwi chochote cha kuongea, tunaongea chochote kile. Lakini tunashauriwa au sisi wenyewe kwa akili zetu kulingana na vile ambavyo tuna experience na masuala ya media na whatever, ni vizuri kama una kitu cha kukosoa ambacho ni negative towards your club au kuelekea kwenye klabu yako, ni vema kwa sababu una uwezo wa kukutana na viongozi, una uwezo wa kukutana na staffs, players.
Yeah.
Kwa nini usiweze kuwasilisha moja kwa moja instead of kuongea kwenye medias and whatever? Kwa sababu media, unajua ogopa sana teknolojia, eh?
Yeah.
Ogopa sana media mwanangu, kwa sababu media vitu vinakaa, alafu kuna watu wanaweza wakatumia kitu chako kama weakness, au wakaitumia weakness ya ulichokiongea kuifanya strengths kwao kwenye kuizungumzia au kuiattack timu yako vibaya.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe kama shabiki kweli ambao una role na timu, una support timu yako, unajitolea na timu yako, utafurahia kuona sometimes inakosolewa kwenye mitandao au inasemwa vibaya na wewe ndio ulichangia isemwe vibaya, of which is not true.
Da.
Lakini sio kama tukosoi, tunakosoa sana, lakini kuna namna sahihi ya kukosoa sisi kama mashabiki ambao tupo karibu sana na timu.
Oh yeah.
Tunakosoa na tunarekebisha sana vitu kwa sababu hakuna mkamilifu, sio umeelewa? Hakuna mtu yoyote mkamilifu, sio umeelewa? Viongozi wote kuna wanao mapungufu yao, wana strengths zao, lakini ukiona mtu yupo kwenye taasisi anapendwa na kubalika, maana yake strengths ni nyingi sana kuzidi zile weakness zake.
Yeah.
Ndio maana kuna msemo wataalamu wanasema minimum harm maximum advantage.
Noma sana.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Yani unaangalia kipi, faida zikiwa nyingi hasara chache, basi kwa kitu ni cha kwenda nacho, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakuwa tu kina faida, sijui umeelewa?
Okay. Yeah.
Ya, kwa hiyo sio kama tukosoi, tunakosoa, tunarekebisha, ila kuna namna mzuri ambayo tunaitumia sisi mashabiki wa Young Africans. Yeah.
Oh yeah. Na bana, siku 6 zimesalia kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Shughuli zinafanyika kwenye hii wiki nzima, lakini siku 6 kuelekea kwenye kilele chenyewe.
Yeah.
Mmejipanga vipi kama Yanga influencers, lakini pia kama shabiki wa Yanga tu ambaye ni shabiki wa kawaida?
Of course ni tukio kubwa sana kwa sababu wiki ya mwananchi ni tukio ambalo linawakutanisha mashabiki wa Young Africans, wanachama wa Young Africans, umeelewa?
Viongozi wa Young Africans, viongozi wa kiserikali, sijui umeelewa, ma players and whatever, katika tamasha kubwa kwa ajili ya kushukuru msimu ambao mmeumaliza na kujaribu kujipanga au kuangalia namna gani ya kuingia msimu unaofuata.
Yeah.
Na mara nyingi sisi kama Young Africans tulivyokuwa smart, huwaga tuna siku ambayo ni kesho of course. Siku ambayo ni kikao kikuu, sawa? Ni kikao ambacho kinafanyika kila mwaka kwa ajili ya viongozi kukutana na mashabiki, kukutana na viongozi wa matawi ambao wamekizi vigezo kuingia kwenye mkutano mkuu. Huu tunaoita mkutano mkuu wa Young Africans ambao unafanyika kesho tarehe 7. Pale tunaenda kuongea tuliokutana nayo kwenye msimu ulioisha, challenge tulizozipitia, sawa, kupongezana kwenye strengths ambazo tumezipitia ambazo msimu zimekuwa nyingi sana, lakini pia kuangalia sehemu ambazo pengine tumekosea, tumeanguka, namna gani tunarekebisha, lakini hasa kuiandaa timu yetu kuelekea msimu mpya kwenye engo zote, kuanzia uwekezaji, namna ya uendeshaji, sijui umeelewa, viongozi, mashabiki, wachezaji, yani kila kitu kinaenda kuzungumziwa. Baada ya hapo ndo tunatoka tunaelekea kwenye siku ya mwananchi. Ni usmart wa namna gani? Yani tunaanza kukaa kusettle vitu tukiwa wenyewe, then tunakuja kufanya tamasha letu kwa ujumla, kuwashirikisha wote ambao wamepata bahati ya kuingia mkutano mkuu na hata hawajapata kuingia kwenye mkutano mkuu. Tunakutana kwenye siku ya mwananchi, tunapiga story, tuna share moment, sijui umeelewa, tuna enjoy, tunaona vikosi vyetu vipya, tunaona maingizo yetu mapya, tunaona wachezaji wetu tuliendelea kubaki nao, lakini pia tunacheza mechi, mchezo wa hisani kwa ajili ya kuona kikosi chetu. Ni siku ambayo ina vitu vingi. Sasa sisi kama Young Africans tumejiandaa vizuri. Unaona nimevaa t-shirt hapa. Hii t-shirt tumeitoa specifically kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunaofanya hamasa ya kuelekea wiki ya mwananchi basi tunatambulika cha kwanza, lakini pia tunahamasisha watu kwamba we are smart enough kuelekea kuna hiyo mechi, sijui umenielewa.
Yeah.
Tumeona tumebuni miamvuli ambao tumejaribu kuwafikia watu sehemu mbalimbali. Kama hapa Makumbusho ipo miamvuli mitatu, unakuta sehemu kibao, sehemu nyingi, yani karibia kila kona ya Dar es Salaam hii tumeweka hiyo miamvuli. Ni ubunifu wa hali ya juu, ni standard ya hali ya juu ambayo tumeiseti, na kwa kweli inatusaidia kwa sababu watu wanakata kweli tiketi. Watu wengi walikuwa wanapata shida mitandaoni nini, lakini sasa hivi mtu anakuja physical anakata fresh, unakata tiketi za kutosha. Yani kwa wiki hii ya mwananchi nashuhudia uwanja ukijaa mapema sana sana, tiketi tutamaliza sana mapema kwa sababu tiketi zinaondoka kweli kweli.
Mmepania wanangu.
Yeah, tumepania.
Yani naona kama yani tukio ni kama la Yanga hivi. Of course tiketi za wenzenu pia zinaondoka, lakini Yanga ni kama mnafanya promotion kubwa sana safari hii. Ni kwa nini? Yani kwa nini imekuwa safari hii promotion imeongezeka? Unajua miamvuli tunaona na vitu kama hivi.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Timu inapokuwa inafanya vizuri na kushawishi hata wewe mfanyakazi, wewe staff, kiongozi kujitoa kwenye hiyo timu. Haya yote ni kujitoa, sawa? Watu wanatamani kujitoa zaidi kwenye timu yao. Watu wanatamani kujitoa zaidi mbele ya Yanga, kuona kwamba wanaweza kufanya makubwa. Ndio maana ubunifu kila leo katika idara ya habari unatokea, viongozi wanajaribu kuangalia strategies na njia tofauti tofauti za kuhakikisha wanazidi kuipeleka juu Yanga. Ndio maana unaona tuna maandalizi makubwa kuelekea wiki ya mwananchi. Maana yake kwanza viongozi wamedhamiria kufanya makubwa, sawa, wakiwa na Young Africans, lakini pia wanapokea hamasa kubwa, sawa, kutoka kwa mashabiki. Wanatamani sana wiki ya mwananchi kwa sababu yale tuliyofanya msimu ulioisha. Tumechukua makombe 5 kwenye ligi yetu. Tumemfunga mtani mara 5 mfululizo. Lakini isitoshe tumechukua kombe la ligi mara 31. Ni historia nyingi sana tumeandika msimu uliopita. Lakini pia tulipita kwenye kipindi kimoja kigumu sana ambao viongozi waliamua kutushikamanisha, tukashikamana viongozi pamoja na mashabiki, tukaungana, tukaweza kuvuka na hatimaye tukaweza kufanikiwa kwenye msimu ulioisha. Kwa hiyo tuna haki na kila sababu ya kukutana pamoja na kusherekea, na hivyo hivyo kuandaa maandalizi mazuri ya kuandaa msimu bora zaidi. Ndio maana unaona kuna hamasa kubwa, tunahitaji watu wengi zaidi, na watu kweli wameonesha, wame show up kwamba wanahitaji kweli, wanaitamani wiki ya mwananchi.
Yeah, bana tunapiga kichwani, imeingia upande wa pili huko na wamesema nyesi mnataka kichwa bana. Kwa hiyo wanachama wao wameambiwa mwenye karanga, mwenye mkongo, mwenye nini, kila kitu awape, kwa sababu mmetaka kichwa, watu watawapa vichwa.
Iko hivi mwanangu, Simba na Yanga huwezi kuzuia masuala ya utani. Unajua unapotoka na slogan yako, mtu anatafuta weakness ya pale, ya attack, hata kama amekosa weakness basi unakuta anatafuta namna ya kuififisha slogan yako, lakini kiuhalisia hii imewagonga kweli kichwani. Ndio maana unaona wanahangaika, wanahaha.
Mara waje na karanga, waje na sijui mkongo, mara waje na nazi, yote ni kuhangaika.
Mkongo.
Lakini sisi tumewaambia na tukawajibu kupitia msemaji wetu au afisa habari wetu, sisi tunataka kugonga kichwani. Maana yake sisi katika kila tukio tutakaolifanya msimu huu kuanzia sasa, basi tunahakikisha tunawapasua vichwa. Ndio maana ya kugonga kichwani. Ila kwa sababu wao wameichukulia hivyo, tukawaambia basi haina shida. Msemaji wetu akawaambia sisi tungetamani kupata hivyo vichwa viwili vilivyokuwa nyuma ya mgongo. Si wanajibu zuri, lakini wanajaribu kukimbia hiyo. Sasa mimi ni kuwaonesha kwamba tunamaanisha nini, mimi nimemchagua K Mziwanda.
Wanataka kupiga vichwa vyake.
Vichwa viwili vile vya chini ya mgongo. Ujue wao si wanajitoa akili na sisi tunajitoa akili vile vile. Yaani ukijitoa akili na sisi tunajitoa. Kwa hiyo waniandalie K Mziwanda kwa sababu nahisi wamemshindwa kule. Sasa sisi tunamhitaji. Vichwa viwili vile vya rafiki yangu, mwanangu, mshikaji wangu, demu yuko fair sana, mchizi yani yuko fresh. Kwa hiyo mimi naona kama tuta vibe, yani kama mambo yatakuwa mshedede. Vichwa viwili vile chini ya mgongo.
Vichwa viwili chini ya mgongo ndo vipi?
Sasa inabidi ujiongeze hizo lugha za kitaalamu. Wao si wanataka kutupa vichwa wanavyovijua wao. Sisi tuna vichwa tayari tumewaambia tunavihitaji. Kwa sababu wao waliamua kutwist, kuhama kwenye njia, kutoka kwenye mfumo, na sisi tunawafuata. Unajua Yanga unavyokuja ndio unavyojibiwa.
Ndio.
Yaani unavyokuja tunakupokea. Alafu mapigo yetu yanakuwa mara mbili zaidi. Ndio maana tukataka vichwa vya viwili vya nyuma ya mgongo, chini ya mgongo pale.
Ndio.
Yeah.
Bana, hivyo vichwa viwili chini ya mgongo mimi sivijui. Wanasema Yanga ikishikamana, yani Yanga ikiwa pamoja haifungwi na Simba.
Perfect, yani ni sahihi kabisa. Ya, Yanga tukiamua kuwa pamoja, na ndio maana unaona katika klabu ambayo inaonyesha mfano wa kushikamana kuanzia wanachama, mashabiki, viongozi, staffs, wachezaji, unaona kuna mshikamano wa hali ya juu. Naomba niongee kwa mfano. Tukija kwa mashabiki, kuna mfumo mzuri wa mashabiki, sawa? Kuwa na matawi, kujiorganize kwenye matawi, na maana umeona zimefanyika sherehe nyingi sana za ubingwa. Hiyo yote ni jinsi ya kujiweka pamoja. Tukija kwa viongozi, unaona viongozi wetu Young Africans wameshikamana, yani la kwao moja. Afisa habari anashirikiana na mkurugenzi wa wanachama kufanya hamasa. Si umeelewa? Kamati tendaji ya Young Africans, ndugu zetu wakina Alex Ngai, kina Rogers Gumbo, sawa? Tunashuhudia kuna nani Yanga Makaga, Gula Mali pamoja na mzee wangu Kihinga. Wote unaona wanashikamana, lako ni moja. Lakini pia tunaona nyadhifa ya juu kabisa pale Engineer Hersi na Arafat Haji wanaongea lugha moja. Maana yake tayari sisi slogan ya timu yetu ni umoja kwanza. Si umeelewa? Na ndio maana tunafanikiwa kwenye mambo mengi sana, tunawapiga bao. Na kitu ambacho Simba wanahangaika leo kesho ni kuuvuruga umoja wa Young Africans. Yaani kitu ambacho wanahangaika leo kesho wanajua ndo silaha yao kubwa, of which sisi tunakifahamu iko na tumeamua kwamba hamna yoyote anaweza kuvuruga umoja wetu.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo wanachotaka sisi tunakijua. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watafanya vitu vingi, lakini tayari tumeshajua lengo lao ni nini. Kwa hiyo hawawezi kuvunja umoja wa Young Africans, na ndio unaotufikisha hapa tulipo na unaotupeleka pakubwa na mbali zaidi.
Okay, tukirudi hapo hapo kwenye kupiga kichwani hapo. Mmewafunga Simba mara 5 mfululizo na katika vichapo mlivyowahi kuwafunga pia ni kuwafunga goli 5.
Yeah.
Yaani hiyo yote mlikuwa mnapiga sehemu zingine, haikuwa kichwani.
Haikuwa kichwani, hiyo ilikuwa tunapiga kwenye magoti, miguu, kwenye mikono. So unajua mtoto anapokosea unamwadhibu, unamkumbusha. Sasa tumegundua mtoto amegeuka sugu. Yaani mtoto kwamba imefika wakati sasa hausikii maumivu, kazoea maumivu. Kwa hiyo mtoto kama huyo maana yake sasa anaweza kuwa adui kwako. Kama unampiga alafu asikii maumivu, maana yake huyo kuna siku anaweza kukurudishia. Sasa mtoto kama huyo hafai tena, sio mtoto. Kwa hiyo ikiwezekana unavuruga kabisa ubongo. Upate mawili, eza uue, ukazike, au mtoto bwana atiwe uchizi. Kwa safari hii tuna mambo mawili msimu huu. Kuatia uchizi au tuatie kaburini.
Na hiyo kichwani ni kwa mtani tu au kote?
Hii hususan hasa kwa mtani, lakini kwa mwingine yoyote atakayejaribu kushobokea hii nyundo itamuhusu. Yaani nyundo yoyote atakayeshobokea itamuhusu, lakini hususan kwa huyu bwana.
Bana, tuzungumzie swala la Dr. Mohamed.
Yeah.
Ni shabiki wa Simba, lakini nyewe watu wa Yanga ndo mnaonekana kulipigia sana kelele jambo lake. Ni kwa nini moja, lakini unafikiri kilichofanyika kilikuwa ni sahihi? Na nilikuwa namsikiliza Mzee Magoma anasema kama wewe unakuwa kiongozi wa mpira, Ukubali kila kitu, yani usipelekwe na hisia, yani ukubali kutukanwa, kufanywa nini kwa kile ambacho kimetokea kwa Dr. Mohamed.
That perfect, bro.
Zungumza kwa Dr. Mohamed.
Yaani ngoja nikwambie, Dr. Mohamed ni mshabiki wa Simba. Mi Baraka Yanga ni mshabiki wa Yanga, sijui umeelewa. Kizinga ni mshabiki wa Yanga, Godi Yanga mshabiki wa Yanga, Kini Mandala mshabiki wa Simba, sijui umeelewa. Kisugu mshabiki wa Simba, K Mziwanda mshabiki wa Simba, GBC 8 mshabiki wa Simba, lakini kuna kina Kevo mashabiki wa Yanga, sijui umeelewa. Lakini hao wote ukitukuta nje, kuna Mchome shabiki wa Simba kindakindaki, lakini ukitukuta pamoja huwezi jua kama jamaa Simba, yani hawa ni wale wanaopigana madongo vile mitandaoni. Tunakaa, tuna roll, tuna pop pamoja, yani fresh. Maana yake nini? Tunajua kwamba Simba na Yanga sio mahasimu. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Na ndio maana kilinapomkuta jambo shabiki mwenzetu awe wa Simba au wa Yanga mwenzangu, lazima tulikemee kama ni jambo negative. Kama ni la kumfundisha yeye amekosea, tutamwambia. Lakini kama amekosewa na ameonelewa, tutamtetea na kumsemea. Sasa washabiki wa Simba wanashindwa kutoka front kwa sababu wananufaika na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea pale Simba. Sasa wanaona Dr. Mo anavyopopoa au Mchome anavyopopoa, wao kama kuna namna wanawabania maslahi. Ndio maana wanashindwa, wanaona wanashindwa kuliongelea. Wengi machawa. Inajulikana, it's obvious, hawa kina Kisugu, hawa kina GB64, sijui umeelewa, kina hawa K Mzee, machawa wengi wana watu wao. Unajua Simba Club moja ya ajabu sana. Yaani kila kiongozi ana watu wake pale. Of which kwa kitu huwezi kukuta Yanga. Young Africans tupo kwa ajili ya logo ya Young Africans. Tupo kwa ajili ya kuipigania Yanga yetu, sio fulani, sio kiongozi fulani. Ila mashabiki wa Simba wapo kwa ajili ya kumpigania kiongozi fulani, ndio maana wamegawanyika. Sijui umeelewa. Sasa Dr. Mo amefanya jambo ambalo kiongozi fulani alikumridhisha, yule kiongozi ameamua kudili naye. Sawa, kwa namna ambayo sio sahihi. Sasa wanashindwa kukusemea. Sasa sisi mashabiki wa Young Africans ambao tuna guts na tuna kila sababu za kuongea kama mtani wangu cha kwanza, lakini cha pili kama watu wa mpira ambao tunataka amani katika mpira, tunaongelea kwamba walichofanya wamekosea, na ndio maana tumepiga kelele dokta ameachiwa. Sijui umeelewa? Alikuwa sijui amepelekwa wapi, lakini mwisho wa siku ameachiwa. Na yote hayo ni kuonesha umoja, tunapendana.
Na ikitokea labda Dr. Mo kuna mchango itahitajika atoe ili labda hiyo kesi ifutwe kabisa, watu wa Yanga nyinyi mko tayari?
Yaani kama kumetokea kuna shida, mbona haina noma hiyo, inaweza likawa sio official kwenye klabu, hiyo ni mambo ya sisi mashabiki. Lakini sisi kama mashabiki anakuja kweli na jambo ambalo tunaona kabisa ameonelewa, ni jambo ambalo unaona kabisa hili kiukweli wamemkosea, tuna finance kama shabiki mwenzetu, sisi tunaungana mkono.
Wewe unaamini Dr. Mo alionewa au ilistahili?
Mimi binafsi naamini kaonewa kwa sababu si anaongea ukweli. Ameongea kitu, inawezekana amemwataki, sijui nasikia ni try again, sijui ni whatever. Huyo ndo amekuja naangalia cha ajabu. Aliyemfanyia hivyo mwisho wa siku na yeye manyoya. Sio umeelewa? Manyoya ndio ujue pale kuna shida. Sio umeelewa? Pale kuna shida, kuna shida kubwa. Sasa hivi wote wamegeuka machawa wa Jeruti. Yaani Simba wanaenda na upepo hivi, mashabiki wa Simba. Sasa hivi machawa wa Jeruti wote. Mo kajiachia, wote wamehamia kwa Jeruti. Sio umeelewa? Hapo wataenda utasikia yeye amerudi kwa Mangungu. Utasikia yeye amerudi kwa huyu mzee wetu alitangazwa mpya huyu. Sio umeelewa? Kwa hiyo ni kawaida yao.
Magori.
Mzee wangu Magori.
Sawa. Na Barbara amerudi bwana. Nasikia wa mashabiki wa Yanga mlifanya kikao baada ya Barbara kurejea.
Bwana ngoja nikwambie katika kitu ambacho Young Africans sasa hivi tunajiamini ni swala la structure ya uongozi wetu.
Nasikia mnamuogopa.
Ya viongozi wetu sisi tunawaamini kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunajua strengths yao na tunajua malengo yao na hamu na ndoto zao ambazo wanataka kuzifanikisha mbele ya Young Africans.
Kama kwa mpole hapo Baraka.
Sijui umeelewa? Sasa Barbara ni mtu mdogo, ameshindwa Mo tajiri bilionea kaachia timu. Ameshindwa Try Again tajiri kaachia timu. Barbara mtoto wa kike ambaye kuna siku inabidi apumzike, aombe uzuru kazini.
Kwa nini?
Ndugu yangu, mtoto wa kike, mtoto wa kike. Sasa leo hii unataka kushindana na Engineer Hersi Said ambaye yule anafanya kazi akiwa Bongo, anafanya kazi akiwa Brazil, anafanya kazi akiwa Marekani, yani ana kofia zaidi ya 10 mtu mmoja na mambo yanaenda yote. Kwa hiyo yule engineer atawafukuzisha wengi sana. Wengi sana wataachia, watapishana. Sababu nilichokiona msimu huu ni kwamba Mo pamoja na Try Again wamechungulia. Wameona huyu jamaa atatotoa pumu. Hebu tukae pembeni tujipumzishe. Tuwalete wengine, waone kama ni rahisi kupambana naye basi wapambane naye. Waone ugumu wa hiki chuma. Ukisikia nyundo ya Yanga, nyundo yenyewe ndo yule Engineer Hersi Said.
Bwana.
Ile ndo nyundo yenyewe. Kwa tukigonga kichwani, unajua anayegonga kichwani Engineer Hersi Said ndo anagonga kwenye vichwa vyao. Yaani wale wakilala wakishtuka hivyo naota wanamuona engineer.
Bwana, na sisi tunamuombea dua nyingi sana. Kwa hata kama wanamfanyia vitu gani, wana mipango naye migani mibaya, ujue imefeli. Yaani dua ni nyingi sana kwa yule bwana.
Kwa hiyo Barbara hatishi kabisa.
Hatutishi kabisa. Yaani Barbara hatutishi kabisa. Sana sana mimi naona level yake Barbara sasa hivi tumweke na kina Christina Mwagala kule labda kidogo wapige pige story, wachambane chambane, sababu yule mtu wa mipasho michambo, ndio maana alikimbiwa, hata kina Haji wakamkimbia, yote kwa sababu ya michambo michambo, maneno maneno mengi. Ujue timu ukishaeka watoto wa kike sana, lazima maneno, majungu, fitna zitakuwa nyingi.
Ngoja kwanza nimeelewa kitu. Kwa hiyo kumbe anayemwogopa Barbara ni Haji, sio nyie.
Yani sisi hatuna shida kabisa na Barbara hata kidogo. Na Haji sio kama amemwogopa Barbara, sawa? Haji unamjua mwenyewe, ana namna yake ya maisha yake anaijua mwenyewe. Yaani ukikaa uanze kumfikiria Haji, ndugu yangu, unaweza ukapasuka kichwa usipate jibu hata moja. Mwenyewe anajijua kaka yetu yule. Kwa hiyo yule mimi yani kuna namna mwenyewe anaendesha mambo yake, anafanya vitu vyake kwa namna anayojua yeye. Sio umeelewa? Ndio maana maugomvi yake, vitu vyake sisi tunamwachia mwenyewe na vitu vyake vinaenda. Sio umeelewa? Lakini kwenye swala la Young Africans, Yanga haina mtu inayomuogopa shekhe. Haina mtu, ndio maana tulisema hatuchezi na hatukucheza.
Safi sana. Cha mwisho hichi. Juzi Celestine Ecua kafanya jambo. Naona mmelipost kweli goli lake, lakini jana mwalimu kawajibu.
Ni jambo zuri tumeona mchezaji wetu Celestine Ecua, mchezaji ambaye kiukweli mimi namuona ana talent ya hali ya juu. Ni winga ambaye ana full package, ana speed, sawa, ana skills, anataki kuingia kuwafuata mabeki, anajua kufunga, anapenda kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni winga ambaye tulimisi kwa muda mrefu. Mara ya mwisho nakumbuka tulishuhudia kina Simon Msuva na kina Mrisho Alpha Ngasa kama unakumbuka.
Ndio kina Kisinda hao.
Kisinda kuna namna hawezi kumfananisha na nani Celestine Ecua.
Na Ecua.
Ecua ana skills sana, ana utulivu.
Okay.
Kwa hiyo tulimisi mawinga wa kaliba ile. Sasa amekuja na yote hayo ni uimara wa Engineer Hersi Said. Lakini pia alichokifanya Selemani Mwalimu kwa ajili ya taifa ni jambo zuri, amepata nafasi moja ameitumia na kuconvert kwa goli, ni jambo zuri. Sisi kama taifa kuna muda tunapokaa kama taifa tunasifia. Lakini amefanya hayo akiwa nyuma ya Mbwana Ali Samatta, akiwa mbele ya Faisal Salum, akiwa mbele ya Clement Mzize, Mudathiri Haya Basi, Dickson Job, sawa, Shabalala, sijui umeelewa? Sijui unanielewa nikiongea Idi Nado.
Ndio.
Sasa anapoenda anawakuta watu kama hao. Yaani swali inabidi ujiulize. Anapokwenda, wanapoamini ataenda kufanya hivyo, atawakuta watu kama hao. Unajua kuna mchezaji anaweza akawa wa kawaida, lakini timu inayomzunguka ikampa uimara, ikampa strength, ikampa ukubwa kwa sababu ya perfectness ya wachezaji wengine waliokuwa nao. Sasa je, kule ipo wakati tayari kocha ameshasema kwamba natamani X factor.
Bana tumalize.
Kocha anasema natamani X factor, maana timu iliyokuwa nayo haiamini. Leo hii unataka Selemani Mwalimu akufanyie vikubwa. Bwana Selemani, lakini mnajua Selemani si ndio huyu Selemani we Sele.
Ndio huyu?
Sele. Selemani we Sele.
Ndio huyu Sele wa Mbosso?
Bwana, kwani kuna tofauti gani Selemani wa Mbosso na yule? Ndio yule yule tu. Bwana, ngojeni ligi ianze wanangu. Mimi nataka ligi ianze muone namna gani nyundo inatumika.
Bana fresh sana.
Yaani subiri ligi ianze tuone namna gani nyundo inatumika. Tarehe 16 sio mbali, yaani sio mbali. Tutashuhudia pumba zikijitenga na mchele, maji yakijitenga na unga. Sio umeelewa? Nyumbu atakaa pembeni, simba atakaa pembeni. Sio umeelewa? Mamba atakaa pembeni, kenge atakaa pembeni. Sio umeelewa?
Ndio.
Tarehe 16 sio mbali.
Atabaki chura tu pale.
Sio mbali. Hata chura nao. Chura nao atakaa pembeni kwa sababu palipokuwa na chura, sawa, ujue hapo napo kuna neema. Chura hakai sehemu ya ovyo ovyo.
Kumbe.
Sio umeelewa? Hakai sehemu ya ovyo ovyo, sehemu lazima ina maji ya kutosha, pia samaki wengi wa kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Sio umeelewa? Kwa hiyo ndugu zetu tunawaambia kabisa tarehe 16 sisi ndo tunataka. Tunawahitaji kutuwaoneshe kwamba nyinyi bado sana kucompete na Yanga.
Ndio.
Nyinyi nafasi yenu ya kugombania ni ya tatu. Kuna Singida, inabidi kwanza ujitoe jasho uhakikishe unamzidi Singida level. Uje kuna level ya Azam uikaribie tena upambane naye. Yanga yuko level ya juu sana, sio saizi yako. Kwa hiyo inabidi ujiandae kisaikolojia kujua kwamba wewe umeachwa mbali sana na Young Africans.
Ndio. Bwana Baraka, asante.
Mimi nikushukuru sana.